Bwana, shabiki wa Azam tangu mechi inaanza alikuwa anapiga shangwe sana sana. Kipi ambacho kinakupa jeuri ya kushangilia timu yako?
Jeuri ya kushangilia Azam ni kutokana kwamba ni timu bora, ni timu ambayo inaendeshwa kisasa, ni timu ambayo inanipa furaha kwa sababu ni timu yenye kuwa na miundombinu, misingi bora ya soka. Kwa hiyo nafurahia kuishangilia Azam FC na najivunia. So that's why unakuta muda wote dakika 90 Azam inavyocheza nakuwa na vibe, nafurahia, na mwaga jasho, nashangilia na support wachezaji ambao mimi ni kama mchezaji wa 12 kwa na support sana ili tuweze kupata ushindi.
Bwana, umekuja na staili yako mpya ya ushangiliaji kulingana na mavazi yako ambavyo unakuwa unavaa, upande mmoja ni jezi, upande wa pili kama hivyo, suruali imenyooka, koti. Hii inamaanisha nini? Vazi hili linaitwaje na inamaanisha nini?
Okay, vazi hili linaitwa Boss Player. Boss Player kwa maana niliangalia kwamba Azam FC sisi ni matajiri. Mimi shabiki wa Azam FC, so inabidi nionekane katika uhalisia. Kwa huu ni uhalisia wa namna sisi ambao tupo. Sisi ni matajiri, yes, wa soka hapa nchini, na pia sisi tuko na football ambayo imenyooka, tuko na mchezo wa soka uliokuwa bora, tuna miundombinu, tuna mabasi, tuna vitu vya thamani sana ambavyo tumeipa heshima sana mpira wa Tanzania. Na ukiangalia mmoja kati ya wadhamini wetu wakuu ambaye ni Azam, wa jina wetu ambaye tuko na share jina moja, Azam TV, ambaye amekuwa ndio mdhamini mkubwa sana wa ligi yetu, amekuwa akitusaidia sana, amekuwa amesaidia sana ligi yetu. Kwa hiyo nikatengeneza muonekano ambao utaonyesha uhalisia wa namna jinsi Azam FC tulivyo.
Hiyo miwani iko jichoni, machoni, ulinunua hivyo hivyo?
Yes, hii miwani niliagiza kwenye kiwanda kimoja cha kinachotengeneza miwani, nika nimetoa order.
Wapi huko?
Uingereza.
Imesafiri.
Yes, hii imepanda ndege, imesafiri. Miwani ya gharama na huwezi kukutana sehemu yoyote, huwezi kuona miwani ghali na expensive kama hii.
Umenunua kwa bei gani?
Takriban kama dola 200. Yes, dola 200.
Dola?
Dola 200.
Dola ngapi?
Dola 200.
Mia ngapi?
Dola 200. Hii miwani watu hawawezi vaa. Hakuna shabiki anaweza vaa miwani kama hii. Hii miwani nimenunua dola 200.
Ni umejidesign mwenyewe ama kuna designer wako pembeni ambaye anakudesign kuvaa hivi?
No, najidesign mwenyewe kwa sababu mimi ni mbunifu, ni fundi ambaye nimekuwa kwa miaka mingi toka niko kijana, nilikuwa nikidesign nguo. Kwa hii ni moja kati ya fashion ambazo nimetengeneza, moja kati ya kazi zangu.
Kwa hiyo hii moja ya kazi yako.
Yes, hii ni moja ya kazi yangu.
Hii imeshonwa kabisa hii au ni vipi yani? Sijaelewa, umenunua ama
Hii nimedesign kwa kama mimi kama designer, mimi kama fundi ambaye nimebobea katika ufundi wa miaka mingi sana. Ukitembelea kwenye ukurasa wa zangu unaweza kaona toka niko young, namaanisha miaka 2010 bado na miaka 15, 15 hiyo miaka 2010 huko nilikuwa niko mbunifu mmoja mzuri sana kwa hadi sasa hivi. Moja kati ya kazi ambayo nimedesign ambayo ina look amazing, inaonekana muonekano mzuri sana.
Instagram akufuata kama nani?
Instagram napatikana kama Bosi Mchezaji. Ukiandika Bosi Mchezaji ni katika social media zote, kwa maana Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, natumia jina moja ni Bosi Mchezaji.
Bosi mchezaji. Bosi mchezaji.
Yes.
Bwana, hivi unatoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwako ama ukipita chemba hapo unabadilisha nguo?
Kutokana na mapenzi dhati nilikuwa nayo dhidi ya Azam FC, vazi hili huwa nalivalia nikiwa nyumbani, kwa maana natoka nyumbani ili watu watambue kwamba leo Azam FC inacheza. Napita mtaani kuhamasisha, napita mtaani watu wanione, kwa sababu wamekuwa wakiniona tu kwenye vyombo vya habari, wamekuwa wakiniona kwenye matelevision, so wanawish kuniona live. Kwa siku ya mechi nakuwa na appointment ya kuonana na watu wengi sana, wanatamani kuniona live, wanakuwa wamealika ndugu zao, wanaenda wanapiga picha, wanaenjoy sana the way nilivyo, wanafurahia kuniona. Kwa hiyo huwa natoka na vazi hili nimelivalia toka nyumbani.
Miwani dola 200, kwa ujumla vazi kama hili ambalo umedesign mwenyewe. Akija mtu anakuambia bwana, mimi nataka nikupe pesa uniachie. Unaweza kumuuzia kwa shilingi ngapi?
Kwa maana mtu akihitaji nguo kuanzia full, kuanzia kiatu, yes, hapa full the way nilivyovaa, I say hapa ni hela nyingi sana, si chini ya dola 3000, 4000.
Hili hii sasa hivi, hii yani hapa sasa hivi nikuvue hapa.
Yes.
Bwana, hongera sana na
Huu ni ubunifu ambao hata Qatar, namaanisha kwenye kombe la dunia, ilikuwa nitakuwa niwepo. Sasa mambo hayakukaa sawa, vitu vikachelewa, so sikuweza kwenda, lakini hata Qatar walitamani kuniona. Lazima nikaisupport Taifa Stars, na nilikuwa nimefanya hivyo kwenye games za kimataifa ambazo vimecheza vilabu vya hapa Tanzania, ambavyo ni moja kati ya vishiriki katika ligi ya NBC ambao ni Simba na Yanga, nimefanya hivyo kwenda kwa support. Kwa hiyo national team lazima niwepo, niwe na suti moja kali amazing kama hii hapa kwenda kuisupport.
Bwana, shukrani sana, nikupongeze na ubunifu wako huu ambao umekuja nao. Keep pushing.
Okay, thank you.
Poa poa.